Ambao wameingia top 3 na hata wale ambao hawajabahatika wametoka, nataka watambue kwamba wao kushiriki tu BSS ni washindi. Takwambia ukweli mmoja, wakati mwaka mmoja, wakati mimi na haso kwa mtu mmoja niliomba anisaidie kutoka kimuziki, akaniambia kama wewe mwanamuziki kweli nikupeleke BSS, nikakimbia. Wallahi sikudanganya. Niliogopa mimi hata kusogea hapa, sikusogea, nilikuwa naogopa. Kwa hiyo wao wameweza kuwa na nguvu ya kusogea na kushindana, basi ni washindi, na safari yao sio ndio imeisha, ndio inaanza hapo. Lakini katika mashindano yote lazima tukubali, lazima mmoja tumpe ushindi. Haimaanishi wengine watakuwa sio wazuri, sio wakali. Wao ni washindi na safari yao imeanza. Na kwa kukazia tu mada mimi leo hapa, mada mimi hapa leo kuna vijana wawili nimewaona. Nimewaona na sio tu kuona, nimetamani kuwasaini. Na mtakapomaliza mchakato wenu, tawaomba mimi nipate wasaa nao, nizungumze nao, tukiridhiana basi tuwasaini wakae. Nisingependa nipoteze muda wenu, lakini kushukuru sana madam kwa nafasi hii. Lakini kingine pia ningependa kumpongeza rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuundia amani, amani ambayo inatufanya leo tunafanya tamasha mpaka muda huu kwa uhuru kabisa.